Kwanza manake akishaingia pale kwenye portal yake, kila mwanafunzi tayari ana account yake. Saa ingine utapata mwanafunzi anakuambia pengine anajaribu ku create account na kadhalika.
Mm. Mm.
Hakika hizi accounts zimekuwa created na KUCCPS in collaboration with KNEC. Manake ni zile details zao za KCSE na mwaka wake atauweka pale, alafu na password huwa ni KCPE index number ama birth certificate number kulingana na details zake zilipokuwa registered wakati wa KCSE.
Ah. Za KCSE. Ah. Ah. Mhm.
So tayari ile account iko pale.
Mm.
Akisha login, kunao mahali ambapo kuna program zote ziko pale. So kitu cha kwanza mwanafunzi ni ata search ile program ambayo ako interested nayo, na ni muhimu manake ulipokuwa ukisema mambo ya career guidance, ni kweli wanafunzi wao wamechanganyikiwa wengi, lakini utapata kila mwanafunzi lazima at some point ikifika form 4 kunayo ile passion yake tayari ako nayo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yuwajua.
Sasa saa nyingine pengine huwa wana uoga wa kusema, ama pengine ni pressure ambayo wazazi wanamwekea.
Mm. Mm.
Pengine wazazi wanataka aende kozi ya kisayansi na mwanafunzi yule anataka kozi ya kibiashara ama anataka kozi ya journalism ama ya ualimu na kadhalika.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm. Mhm.
So lazima mwanafunzi ajitambue ye mwenyewe zaidi, na wazazi pia wamruhusu kutafuta ile course ambayo ye mwenyewe ana passion nayo.
Mm. Mm. Yuwataka. Mm.
So akishai search ile course itakuja kwanza pamoja na zile subject requirements.
Mhm.
Mean grade huwa kawaida ni C+.
Mhm.
Kunazo zile subject requirements ziloko pale.
Ziko chini.
So ataangalia kama amemeet, manake hizi ni subject requirements ambazo zimewekwa na professional bodies in Kenya, si zetu sisi kama KUCCPS.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So kunazo kila aina, manake kama ni Teacher Service Commission, ni Engineers Board of Kenya, ni Medical Board, Nursing Council, wote ndo wameweka sheria kama hizi lazima zifuatwe.
Mm. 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 Zifuatwe. Mm.
So hata subject moja ikiwa hajafikisha, unfortunately huwa system haiwezi kumkubali.
Haiwe
So kwanza lazima ahakikishe zile subjects ziko sawa.
zimeingiana sawa kwa sawa.
Kabisa. So hizo ni subject requirements.
Mhm.
Kisha sasa atashuka chini kwenda kuangalia zile universities, ata scroll manake pale pale tu kwenye hiyo mahali pa hiyo course ilipo alipoisearch.
Mhm. Mhm.
Akienda chini kuna mahali upande mmoja kumeandikwa cluster weights.
Mm.
Na hizo cluster weights sasa ni kuieleza tu kwa lugha ambayo ni very simple, maana kunayo formula ambayo ina generate cluster weight kama ile.
Mhm. Mhm.
Ni system ndio inafanya kazi ile. Cluster weights yenyewe maanake ni zile subjects nne alizoambiwa kwamba zinatakikana.
Mm.
Tuseme nikisema course kama ya engineering huwa inataka maths na physics na chemistry na English ama Kiswahili, awe na C+ and above.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa mwanafunzi yule pengine kupata ile C+ ilikuwa ni kitu rahisi na akapata pengine, lakini sasa inategemea uzito wa zile marks zake.
Mhm. Mhm.
Maanake mwanafunzi ambaye amepata C+ kwenye hizi subjects nne hawezi kuwa sawa na yule aliyopata B+ ama aliyopata B ama aliyopata hata A.
Mm. Kweli, kweli.
Kuna waliopata A kwenye subjects zote.
Mm. Mazote naam.
So lazima kuna hiyo cluster weight, ndio ni kama ile uzito wa zile marks kwenye zile subjects nne zinazotakikana na vile vile mean grade yake.
Mm. Mm. Kwa hivyo katika kuangalia ama kuangaliliwa zile grade ambayo zimewekwa pale ambao zatakikaniwa, ikiwa we umepata na mwingine naye pia amepata, lakini inaangaliwa yupi ambaye weight, uzito wa maksi zake ambao ni mkubwa.
Wake uko mkubwa zaidi. Maanake wakiapply wengi lazima tuwa rank kulingana na hiyo cluster weight zao.
Mm, mm, mhm,
Unajua, kwa sababu nafasi tuseme kama ni engineering, ikisemekana ni Technical University of Mombasa inachukua wanafunzi 100 peke yake, hatuwezi kuchukua 100 na mia moja, 101.
mm, mm. Na kweli.
Hatuwezi kuchukua 101 kwa sababu hawa ni wanafunzi wanaofadhiliwa na serikali.
Mm, mm,
So ule waliopita baada hapo, wale baada ya 100 lazima wapelekwe kwa second choices zao. Maanake ndio maana wakapatiwa 4 choices.
mm, mm.
Kwa sababu ya competition lazima ujaze at least 4 choices, ndio kama hukupata ile ya kwanza upelekwe ya pili na ya tatu.
Kwanza uangalia ya pili, ya tatu.
So ile cluster weight ndio inatusaidia, maanake mpaka inatupa ikigenerate ile formula. Na wajua kuna sometimes wanafunzi wanafikiria wanaweza kucalculate zile cluster weight zao wenyewe, na hawawezi, kwa sababu hiyo formula inafanya ratio ya ule mwanafunzi alivyo perform katika zile subjects nne kulingana na performance ya nchi.
Mm, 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 mhm. Eh, kweli. Mhm.
Na pia ratio ya mean grade yake kulingana na mean grade ya nchi nzima.
Ya nchi. Mm,
So kuna vitu hana ule mwanafunzi wa kumsaidia kufanya ile nini cluster weight yake.
mm,
Vile vile inatumia exact marks. Yani mwanafunzi anaweza kuwa ameona yeye ampata A, inaweza kuwa yeye anafikiria ni A ya 12, lakini pengine ni A ya 11.7, 11.6, 11.5.
mm, mm,
So hizi ndio vitu sasa ambazo KNEC inatupatia sisi kwenye system yetu, na system ina generate zile exact marks na inatupatia cluster weight ya kila mwanafunzi to 3 decimal places ku avoid manake hata kusiwe na tie.
Uwe?
Ndio hiyo sasa, ikiwa ni 100 ni 100, au wengine lazima uende.
Yeah. Uende kwa option nyingine.
So hii cluster weight ndio inatusaidia kujua, manake for purposes of fairness lazima placement tuifanye kulingana na performance za wanafunzi. Na ile uzito wa marks zao ndio inawasaidia kujua ni nani atapata nafasi kwanza kabla ya mwingine.